Jamani, hii ni sura yangu kweli? Ndevu yenyewe sina. Ya wanawake na wao. Ndio maana Ashura alinikataa eti. Si ndevu zimeenda likizo. Mkwe. Mkwe. Sijui nimesahau viatu vyangu. Hebu nisogezee vile viatu. Hivi kijana nani leo alienda wapi? Mume wako ameenda wapi?
Ameenda kazini.
Ah.
Vipi kwani baba? Vipi baba? Hey! Mbona unanishika?
Sasa na wewe mkamwana.
Kwa nini unanishika lakini? Una hivi baba mko unajielewa lakini?
Hebu nipeleke haka kwa kioo ndani.
Kwa nini unanishika sasa? Mimi si ni mwenga wako kabisa. Mimi si mtoto wa mke wa kijana wako, unanishika kwa sababu gani?
Sasa we hata kama uko mke wa kijana wangu sasa na wewe na sasa wewe ni kama unanishawishi sasa. Ah.
Una hivi una akili baba?
Sikiliza nikwambie nanili mkamwana wangu.
Unamtamanije mwenga wako?
Nisikilize kwanza. Kama ungenielewa mimi hapo hata yule kijana huyu kijana hii nyumba si nimemjengea mimi. Naweza nikakufanyia utaratibu nikakununulia hata ka V8.
Na ukiendelea na hiyo tabia yako tena unikome, ukiendelea na hiyo tabia huo umemjengea umemfanyaje, mimi hainihusu. Mimi ni mwenga wako tu. Na ukiendelea na hiyo tabia nakuja kumwambia kijana wako tuone kama mtaelewana. Alafu hiyo tabia acha baba.
Ila nyewe wenyewe si ndo mnatushawishi.
Tunawashawishi wewe si unatakiwa uniheshimu mimi mwenga wako bwana.
Mimi najua kama we ni mwinga wangu lakini sasa
Tuheshimiane baba. Mimi ni mkamwana wako tu. Hata nikivaaje, hata nivae chupi, mimi bado ni mwenga wako. Kwa hiyo tuheshimiane, na ukiendelea hiyo tabia mimi nitakusemea.
tabia hizi sio nzuri. Sijui vijana wengine wanawake wa hivi.